Kidumu Chama cha Mapinduzi! Zidumu fikra za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa CCM Taifa! Zidumu fikra za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa CCM Taifa! Ndugu mgeni rasmi, makamu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa MNEC, dada yangu ndugu yangu sana Rehema Omar Sombi, ndugu mkuu wa idara ya vyuo na vyuo vikuu Taifa kaka yangu Emmanuel Martin, ndugu katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Dar es Salaam kaka yangu Michael Lucas Msuya, lakini nitambue uwepo wa mjumbe wangu wa Baraza Kuu Taifa kutokea mkoa wa Dar es Salaam kaka yangu Khalid Mbaruk. Lakini kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa nirudishe heshima hii kwa mwenyekiti wangu wa wilaya ya Ilala kaka yangu Juma Mizungu, katibu wa Umoja wa Vijana wilaya yetu ya Ilala dada yangu Jessica Msengi, lakini katibu wetu wa hamasa kaka yangu Khalid. Lakini kwa unyenyekevu mkubwa nitambue wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya mkoa wa Dar es Salaam wakiongozwa na ndugu yangu Ruthi Gwajima na Jacqueline Chazi Mbuge. Mbali na hivyo, nitambue uwepo wa wajumbe wa baraza la Ilala wakiwa ni wenye viti, makatibu na makatibu hamasa mlioko hapa. Lakini kwa heshima kubwa nirudishe itifaki hii kwa kuwatambua madiwani wetu wa jimbo la Ukonga na wengine wa kutoka wilaya yetu ya Ilala mlioweza kufika hapa. Mbali na hivyo, nimeambiwa kuna wenye viti wa serikali za mitaa, nitambue uwepo wenu pia. Lakini kwa unyenyekevu mkubwa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya yetu ya Ilala, wenye viti mlioweza kufika hapa, makatibu wenezi wa kata zote 136 zinazotokana na mkoa wetu wa Dar es Salaam, wilaya yetu ya Ilala. Lakini mbali na hivyo, nitambue uwepo wa hamasa wote walioweza kuhudhuria. Lakini nawaona waandishi wa habari mko hapa, mabibi na mabwana mlioweza kufika hapa, makada wasiokuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi mliofika hapa, vijana wetu wa itifaki mlioko hapa, zidumu fikra za mwenyekiti wa CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ng'ara Rehema Sombi, ng'ara! Ng'ara Dar es Salaam, ng'ara! Awali ya yote, ndugu mgeni rasmi, kama ilivyo ada ya mimi mwanadamu kumshukuru Mwenyezi Mungu, nami nitumie umati huu uliofika hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yao na kwa ajili yako pia, akiwa ametupa siku tukufu nyingine ambao wengine wameshindwa kuiona siku ya leo. Nimshukuru Mungu kwa ajili yenu wote. Mbali na hivyo, nikushukuru wewe ndugu mgeni rasmi. Hakika umeweza kuitikia wito wa kuja Dar es Salaam, lakini kukanyaga ardhi ya Ilala katika jimbo la Ukonga. Nikushukuru na nikupongeze. Inawezekana ulikuwa na majukumu mengine, lakini ukaona ni vyema ukanyage ardhi ya Ilala katika jimbo la Ukonga. Nikushukuru na nikupongeze. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na makada viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Dar es Salaam wilaya ya Ilala, niliyesimama hapa naitwa Nasra Mohamed Ramadhani, ndiye mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Dar es Salaam. Ndugu mgeni rasmi, nitazungumza maeneo mawili tu. Moja, juu ya semina elekezi iliyotolewa hapa, lakini mbili, na mimi nitaungana na wapaza sauti wenzangu juu ya masuala mbalimbali yanayoendelea katika taifa letu. Kwa kuanza na semina elekezi iliyotolewa hapa, nikupongeze ndugu yangu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya yetu ya Ilala. Hakika umeendelea kuzingatia maelekezo ya maeneo mbalimbali. Kwanza, umepokea maelekezo ya Chama cha Mapinduzi Taifa yaliyotolewa mkutano wa 10 wa Chama cha Mapinduzi mwaka jana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pili, umepokea maelekezo ya Umoja wa Vijana wa CCM Taifa katika mkutano huo huo wa 10. Leo mkutano huo tuliompata mgeni wetu rasmi, hakika walitoa maelekezo nawe leo umeyatekeleza. Mbali na kupokea maelekezo hayo kutoka ngazi ya taifa, umepokea mwenyekiti, umekuwa wa kwanza kupokea maelekezo ya mkoa wetu wa Dar es Salaam tulipofanya semina elekezi katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Wewe umekuwa wa kwanza kupokea maelekezo haya. Nikushukuru na nikupongeze sana. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kushukuru kama kupamba, niseme kama nilivyotangulia kusema, nitazungumzia mambo mawili au nitapita katika maeneo mawili.
Juu ya semina hii. Niwapongeze wote mliotoa mafunzo haya, lakini nitaanza kwa maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Nikianza katika Biblia, ukisoma Timotheo 2 mstari wa 15, anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kuwa mafundisho. Hakika mafundisho mliyoyapata siku ya leo ni yanafaa kwa sababu yatawaelekeza pale mnapokosea na pale mnapoonywa. Haya mafundisho mliyoyapata hivi siku ya leo ni yanatokana pia na pumzi ya Mungu. Viva Dar es Salaam, viva! Lakini ukija kwa imani yetu ya Kiislamu, aya ya kwanza iliposhuka kwa Nabii Ummi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aya ya kwanza ilishushwa ni Ikra, soma, kwa ajili ya nani? Kwa jina la Mola wako mlezi. Lakini katika hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama tunaambiwa talbul ilm faridatun ala kulli muslim, wote tunapaswa kusoma, wote tunapaswa kufuata maelekezo. Kwetu elimu ni lazima kwa kila Muislamu wa kike na wa kiume. Kwa hiyo haya pia mmeendelea kuyaishi maneno ya Mwenyezi Mungu katika Biblia. Mbali na hivyo, vijana wenzangu, mmepokea maneno matakatifu katika katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ukisoma ahadi ya 6 ya Chama cha Mapinduzi inasema kwamba nitajielimisha kadri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida yangu na kwa faida ya yote. Hakika mmeendelea kucheza katika vitabu tunavyoviamini, katika miongozo yetu ya imani za dini zetu, lakini katika katiba ya Chama cha Mapinduzi. Viva Dar es Salaam, viva! Niwasihi na nitoe rai kwenu, elimu mlioipata siku ya leo, nendeni mkaitumie kukisaidia chama. Pale mlipoelekezwa, nendeni mkisimamie misingi na maadili ya Chama cha Mapinduzi. Nina imani mafunzo yalikuwa mema, viongozi wameandaa wakufunzi walio mahiri na madhubuti katika kuwapa elimu hii. Nendeni mkafanye yale mliofundishwa, ili mkiendelea kuishi imani za dini zetu, lakini mkiendelea kuishi imani na itikadi ya CCM. Viva Dar es Salaam, viva! Hiyo ilikuwa ni bashraf tu juu ya masuala ya semina. Lakini nirejee tena nikiungana na wana Dar es Salaam na Watanzania wote walioendelea kupaza sauti kwa watu fulani fulani. Kuna watu ambao ni waganga njaa, wenye maradhi ya wasiwasi, wapinga maendeleo, waliofilisika hoja katika taifa hili, wanaendelea kubeza maendeleo ya chama chetu, wanaendelea kumbeza rais wetu. Maskini ya Mungu, niwaambieni, kama binti uliyezaliwa na mama, umekaa miezi 9 tumboni na mama amekulea ukiwa tumboni, umezaliwa na mwanamke, unapata wapi ujasiri wa kumtukana mama? Unapata wapi mamlaka ya kumtukana mama? Nitaungana na wengine. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, hajatuzaa sote wa Tanzania, ana watoto na familia yake. Vaeni viatu vya Daktari Samia Suluhu Hassan, muoneeni huruma mwanamke mwenzenu akiwa anaendelea kupambana kusaidia taifa hili. Kaeni mkajitafakari. Niwaombe vijana wenzangu, msiungane na wagaigai wa taifa hili waliokosa hoja, wakandarasi wa majungu katika taifa hili. Unganeni na yale mazuri ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Msimbeze rais wetu, nendeni mkajibu kwa hoja. Rais aliyoweka historia, nendeni mkamuunge mkono. Ametoa fursa, mmetoa mawazo yenu katika chombo cha bunge, lakini mnapata wapi mamlaka na nyie watu wengine kuungana na wagaigai wa taifa hili waliofilisika maneno, waliofilisika maarifa, waliofilisika uwezo wa kufikiri na kutambua ni nini Samia anafanya. Viva Dar es Salaam, viva! Ndugu zangu, huwa nazungumza kwa uchungu ninapofika eneo hili. Tumepewa dhamana hii ya kuongoza watu. Mimi sitokuwa wa kwanza kubeza maendeleo ya chama changu, sitokuwa wa kwanza kumdhalilisha Samia. Na ninyi niwaambie kama vijana wenzangu, unganeni na vijana wenzenu, viongozi wenu wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha mnamlinda rais wetu, mnakijenga chama chetu, mnailinda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viva vijana, viva! Waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wenyeviti wa serikali za mitaa, mpo hapa wote katika hafla hii. Hii ndio platform ya kuambia vijana wetu, mna mitandao ya kijamii, mtawashangaa kuwaona mnakaa kimya tunapochafuliwa. Mimi nimejitoa muhanga kuchorwa kama katuni katika mtandao, lakini kwa kumsaidia rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viva vijana, viva!
Watu wameanza vibaya, tutaenda nao jumla jumla. Viva vijana, viva! Jitokezeni kumsaidia Rais Samia, jitokezeni kuisaidia serikali yenu, lakini endeleeni kuishi maadili ya Chama cha Mapinduzi. Viva Dar es Salaam, viva! Nitasema sana ninapofika kusipaza sauti hii. Leo mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Ilala, na wewe uungane. Nimesema mimi mkoa na jana nilikuwa na presi. Nendeni mkaseme kwa hoja, nendeni mkajenge hoja, msitoe matusi. Viva vijana, viva! Wajumbe wa baraza mko hapa, shukeni mkaseme Ilala pamefanyika nini. Leo mnaenda kwenye mkutano wa hadhara, nina imani mbunge wetu wa jimbo la Ukonga anaenda kutoa shule iliyoeleweka. Nendeni mkasikilize na nyie mfuate, mkashuke kuelezea mambo mazuri ya Samia. Twendeni tukachape kazi, tutambue wajibu kama vijana wa Kitanzania, tumsaidie Rais Samia Suluhu Hassan kama mama yetu, lakini tumchukulie kama ndiyo nembo ya taifa hili. She is an icon of this nation. Twendeni tukapambane, msiungane na independence emotional need wanaotengeneza majungu katika mitandao. Dar es Salaam oye! CCM oye! Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, nilitaka kwa viva vijana, viva! Ndugu mgeni rasmi, nilitaka niwaambie hivyo. Tunapopata nafasi ya kusema, acha tuseme vijana wetu wakayatekeleze. Na mimi nimeamua niyaseme haya kwa machungu na maumivu makubwa. Nendeni mkayatekeleze. Lakini ndugu mgeni rasmi, uwanja ni wa kwako, unapata platform, waambie vijana usiogope mama yangu. Uwezo wako ninautambua, maarifa yako ni makubwa ninayaelewa. Kila kitu ambacho kwenye chama hiki tumejifunza vingi, waelekeze vijana hawa. Lakini mwisho, siku nikikuandikia kimemo, nikikuandikia andiko sio kimemo kuhusu vijana hawa juu ya miendo yao mizuri, ni wapi unatamani wafike, naomba unipokee. Lakini siku nikikuandikia kiandiko juu ya waheshimiwa madiwani hawa wanaoendelea kufanya kazi, mama, naomba upokee. Wenye viti wa serikali za mitaa ambao sasa hivi nina imani matumbo joto, nikileta andiko juu ya wao, basi naomba upokee. Kwa hayo niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania,